Aende asiende?
Aliyekuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua hakusita kutoa maoni yake alipokuwa anahutubia wakazi wa Naivasha katika kaunti ya Nakuru mapema leo.
Nataka nimwambie William Ruto, hakuna siku watu watapenda wewe kwa nguvu. Huwezi lazimisha watu ya Naivasha kuunga wewe mkono. Wewe ulidanganya watu wa Naivasha, ukachukua shamba yao ya Dabibi.
Aliyekuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua hakusita kutoa maoni yake alipohutubia wakazi wa Naivasha katika kaunti ya Nakuru mapema leo.
Bado sisi tunaanzisha chama yetu mwezi ya 5, chama ya Itungati, chama ambayo itafukuza William Ruto na kukomboa Kenya.
Katika hotuba yenye ukali, Gachagua alimshutumu Rais William Ruto kwa kusema uongo mara kwa mara kwa Wakenya, tabia ambayo anadai ilivuruga uhusiano wao wa kikazi.
Ile shida imeharibu hii serikali ya William Ruto ni mambo ya nini? Ni waongo si waongo? Hiyo ndio ukweli, na ndio mimi tulishindwa kukaa na yeye. Sababu kila siku ni kudanganya watu na kutenga na kuahidi, si ndio? Si hata saa hii anajiandaa kutembea huko, anakuja kusema ukweli ama uongo? Si mnajua?
Gachagua pia alidai kuwa Rais Ruto anapanga kuwahonga wakazi wa Mlima Kenya ili kupata uungwaji mkono wao. Hata hivyo, aliwasihi wakazi kupokea pesa hizo lakini wasizipeleke nyumbani, akidai kuwa zimejaa laana.
Pesa imepangwa na magunia, mjitayarishe mkule, lakini msipeleke hiyo nyumbani, pesa nyumbani imelaaniwa. Mkule pale kwa market peke yake, si ndio? Na msichanganye na ile yenu ya zamani, na msipeleke mtoto shule ama kununua ng'ombe ama mbuzi. Hiyo kama uko na deni ya Shylock ulipe na hiyo pesa. Sivyo wamepanga mambo ya uongo? Na imepangwa uongo mingi sana.
Gachagua aliendelea akipendekeza wakazi kudai malipo ya juu zaidi kwa muda wao na juhudi za kushangilia, hata kuweka viwango maalum vya kushangilia na kupiga makofi.
Kama ni kusikiza uongo ulipishe bei kali. Usipewe 200 kusikiza uongo, utakuwa ni mjinga. Kusikiza uongo ni kutoka 3,000 kwenda mbele. Na akina mama kupiga ngemi kwa mtu ya uongo ni shilingi 10,000. Sasa tumefungua hoteli hapa. Hii hoteli kai imefunguliwa, tutaifunga December 2026. Mchukue hiyo pesa mkule. Ikuliwe kwa soko, iishie hapo. Hata kama bibi unampenda namna gani, umwambie akuje sokoni.
Rais William Samoei Ruto anatarajiwa kuanza ziara yake ya maendeleo katika eneo la Mlima Kenya wiki ijayo, akianza katika kaunti ya Laikipia na kuelekea Meru, Kirinyaga, Nyandarua, Murang'a, Tharaka Nithi, Embu, Nyeri na Kiambu ifikapo Aprili tarehe 5. Ziara hiyo inatarajiwa kuzingatia miradi ya maendeleo na mashauriano na viongozi wa eneo hilo.
Sisi hatuna nguvu sasa, tunaomba tu Mungu atusaidie, lakini siku itafika.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, jina langu ni Emmanuel Obomba.